Soka Tanzania pamoja na washabiki wa Young Africans Sports Club wanahitaji kusikia kitu chochote kutoka kwako kuelekea mchezo wa kesho. Vipi mmejipanga kama wachezaji? Karibu.
Sisi kama wachezaji mpaka sasa hivi tuko tayari, tumejiandaa vizuri kwa sababu tayari kuna mipango ambayo walimu wametupa. Kwa hiyo ni bado sisi tu wachezaji kwenda kuyatimiza katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo tunaamini katika mchezo wa kesho tutafanya vizuri, lakini kikubwa ni waombe wana Yanga wajitokeze kwa wingi katika mchezo wa kesho, waje kutupa support. Tunaamini tutafanya vizuri na watapata furaha katika mchezo wa kesho.
Swali
Kuhakikisha mnapata matokeo mazuri dhidi ya Ruvu Shooting kuhakikisha kwamba mnaendelea kusonga mbele.
Ukiachana na maelekezo ya walimu, kwanza sisi kama wachezaji lazima tukubali kujitoa ili kuweza kupata matokeo. Tunaamini maelekezo ya walimu hayawezi kutosha, lakini sisi kama wachezaji lazima tuamue kufanya kazi vizuri na kwa jitihada zetu wachezaji, kwa sababu tumeuangalia mchezo huu ni kama mchezo wa maandalizi pia katika mchezo wetu unaofuatia. Kwa hiyo kikubwa ni kufanya vizuri katika mchezo wa kesho ambao utatupa confidence kwa ajili ya mchezo unaokuja. Tunachoamini kwamba kila mchezo ni mkubwa kwa sababu tuna malengo tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaamini katika ligi nyumbani lazima tupate pointi 3 katika mchezo wa kesho ili kuweza kujiweka vizuri katika msimamo wa ligi. Lakini kikubwa pia baada ya mchezo wa kesho tutaangalia mchezo unaokuja. Kwa hiyo muhimu kwanza ni katika mchezo wa kesho kufanya vizuri na tutaangalia mipango mingine katika mchezo unaofuatia.
Swali la mwisho, kucheza na Ruvu Shooting, either mmedraw au mmefanya, kwa sababu mambo yamebadilika, mtaonyesha kitu gani ambacho ni kipya kwa wapenzi wa soka Tanzania, Tanzania Premier League?
Kikubwa nachoamini ni sisi kufanya vizuri tu katika mchezo wa kesho. Tunaamini vipo vingi vipya, lakini kwamba sisi kila mchezaji amekaa na anaelewa umuhimu wa mchezo wa kesho. Kwa hiyo umuhimu ni sisi kufanya vizuri. Tunaamini cha zaidi ni kuwapa furaha wana Yanga.
Asante sana Dickson pamoja.